Nina furaha sana kuwa hapa.
I'm very happy to be here.
Nashukuru sana sana kwa Stephanie
He's very thankful for Stephanie
na organizing team, ile timu iliyoandaa,
and for the organizing team.
na kwa mtu mmoja namwitaga Faza, sio Father, Faza. Dr. Kaluzi kwa kunishirikisha haya yote na hata nikawa sehemu ya hii.
And he appreciates Dr. Kaluzi for also welcoming to be part of this event.
Na kwa sababu kwa kweli hii ni kitu yangu kabisa.
Because this is his thing.
Ukizungumzia habari za Praise and Worship, kusifu na kuabudu,
Okay, if you speak about praise and worship,
imekuwa ni sehemu ya maisha yangu na sehemu ya huduma yangu.
it is part of his life. It's part of my ministry.
Lakini pia mambo ya muziki
But also issues related to music.
nilianza nikiwa kama huyu jamaa hapa.
So I started when I was as young as this guy here.
Nadhani nilianza nikiwa mdogo kuliko yeye.
I assume I started when I was younger than him.
Na sasa na yeye amechukua.
Yeah, now he has taken his place.
Huyu ni mtoto wangu wa kwanza.
So this is his firstborn child. Tupige makofi.
Nina mke mmoja na watoto watatu.
I have one wife and 3 children.
Wote tunaimba, wote tunapiga vyombo, wote ni wanamuziki.
All sing, all play instruments, and they're all musicians.
Na tunapenda kuimba na watu, tunapenda kuabudu na watu, tunapenda kumtumikia Mungu na tunapenda kumwimbia Mungu.
I love to sing with people, I love to worship people, and I love to worship God.
Lakini kumekuwa na tofauti kidogo yetu na wengine,
So there's something different between us and other people.
kwa sababu tunapenda kufanya kila kitu kwa kumaanisha kabisa,
That I love to do things with meaning.
alafu tunataka kufanya kitu tuone matokeo.
And I like to see things that have a result. Do things that have a result.
Yeah, kuna juzi nilipata kitu fulani, changamoto ya wachungaji, ilikuwa ni challenge na mimi, na challenge na mimi, na ilinipa changamoto mimi pia.
The other day, he met some challenges with some pastors that he was with.
That pastors are not supposed to be after income. They are not supposed to look for income.
So
They are supposed to look for outcome.
wachungaji hawatakiwa kutafuta mshahara, kutaka faida wao, wanataka kutafuta matokeo mazuri.
Yes. Na hivyo hivyo katika music tunataka, ni muhimu sana kuona kwamba hata kama utafanya music, utafanya chochote kile, unatafuta kuona matokeo gani.
So this is very important in music. You want to look for what outcome you will get. You will come.
Kwa hiyo sasa sehemu yangu inahusiana na masuala ya Biblia kuhusiana na kuabudu.
So this session is about music and worship, or worship in the Bible.
Na Biblia inasema nini hapo?
And the Bible, what does the Bible say about worship?
Lakini ajabu, Biblia iko wazi kabisa, inalazimisha, inataka tufanye kitu kwa kumaanisha na inataka kuwe na matokeo fulani.
It's very clear in the Bible that the Bible says we want to do things that have an outcome, that have a purpose.
Na mimi nimekutana na wanamuziki wengi sana.
Now, I've met with lots of musicians.
Na kila wakati ninawauliza,
Now, every time I ask,
ukishafanya muziki wako, ukishaimba, alafu nini inafuata?
when you finish singing, after you perform, what comes after? What do you see after that?
Baada ya hii conference, nini itakuwa imetokea kwako?
After this conference, what will be the outcome in your life out of this conference?
Kwa kila kitu unachokifanya, Mungu amekupa uwezo sana,
For everything that you do here, God gave you the ability.
amekupa vipaji,
He gave you gifts.
amekupa maarifa,
He gave you
knowledge.
knowledge. Oh, yes, knowledge.
He gave you understanding.
He amekupa ule
Amekupa ujuzi na mambo yote hayo.
and skills and everything like this.
Anatafuta matokeo fulani.
He is looking for some sort of outcome.
Na kwa hiyo tutaangalia kidogo maneno ya Mungu.
And today we will look at the Word of God a little bit.
Kwa sababu Muda wangu umepungua, kwa hiyo
Because my time has been reduced a little bit.
nitatumia ule muda ule ule ambao Stephanie amenipa,
I will use the time that Stephanie gave me,
lakini kulenga moja kwa moja kwenye mambo ya muhimu sana.
but we'll go directly to the important things.
Nashukuru kwa rafiki kutoka Nigeria,
I'm grateful for our friend from Nigeria.
amegusa mambo mengi sana, kwa hiyo nitakwepa yale nisiyarudie.
He touched on many, many things, and so he was just fill in.
Lakini swali la kwanza ambalo ningetaka kuuliza,
The first question I would like to ask,
kuabudu ni nini?
what is it to worship?
Kuabudu ni nini?
What is it to worship?
Nadhani moja kwa moja majibu yake lazima yawe kwenye Biblia.
So directly you must get an answer from the Bible.
Na kwa nini Mungu anataka kuabudiwa?
Why does God want to be worshipped?
Na kwa nini Mungu asijiabudu mwenyewe?
And why doesn't God worship himself?
Anataka wengine waabudu.
He wants other people to worship him.
Je, anataka kila mtu amwabudu?
And he wants every person to worship him.
Je, kila mtu anaweza kumwabudu?
Can everybody worship him?
Au wenzetu wa Marekani na Ulaya wanajua kuabudu kuliko sisi?
Or is it that our colleagues or our friends from America or from Europe, they know how to worship more than we do?
Au watoto wadogo labda wanaabudu vizuri zaidi kuliko sisi kwa sababu wao hawana hatia?
Or these little children, they worship better than we do because they have no guilt.
Au kuabudu ni kwa vijana tu, maana ndio wanapiga magitaa, wanakuwa huko mbele, wazee wanasema hiyo ni mambo ya vijana tu, sisi hatuhusiki hata kwa hivyo.
Or is it only for young people to get up, they play instruments, they sing, and for us old people, that doesn't deal with us, it's for them.
Je, na kweli kupiga vyombo na kuimba hapa mbele ndio kuabudu kweli?
Hey, to play instruments and to sing, is that really to worship?
Ukitaka kuabudu lazima uinue mikono au lazima ukae au lazima upige magoti?
If you want to worship, do you have to raise your hands, or do you have to sit down, or do you have to kneel down? Is it necessary?
Should I say?
Say it. Sema tu.
Okay. Tulikuwa kwenye tamasha fulani
We were at a concert here in Ngaramtoni.
hapa hapa Ngaramtoni. Sitaji nani aliandaa, yuko hapa.
So he won't, I'm not gonna say who prepared this concert.
Lakini ni tamasha ilikuwa zuri kabisa.
It was a very, very good concert.
Na kulikuwa kuna uwepo wa Mungu kabisa.
And God was there. The presence of God was there with us.
Na waimbaji wanaimba vizuri.
And the singers, they were singing very well.
Na wamependeza kabisa.
And they were beautiful.
Sasa wakati tunaendelea kuabudu,
And as we were continuing to worship,
mmoja aliyekuwa anaongoza wimbo
one of the people who was leading one of the songs,
alikuwa na nia njema kabisa,
he had a good will, he had a good intention,
kwa sababu alitaka watu wote wasimame,
because he wanted everybody to stand.
hakutaka mtu yote akae.
He didn't want anybody to sit.
Na mimi na mke wangu tumefika, tumefukua, nimeamka usiku naomba Mungu muda wote, na nimekwenda kanisani, nimeabudu na nimeongoza mambo mengi. Nimefika pale, nimesafiri kutoka kule, nimekuja mpaka nimechoka, nimekaa nyuma, lakini moyo uko tayari kuabudu.
So he was up praying all night, and then him and his wife, he was up praying all night, and then they went to church, and then they came to this concert, and they were ready to worship. They were ready to be with the people and to worship God.
Lakini nimekaa.
But when he arrived, he sat.
Na wanapoabudu na mimi nasikia kuabudu.
And he was feeling that he was worshiping.
Lakini yule mpendwa rafiki, mtu mzuri,
But this beloved person, our friend who was leading the song,
akasema,
he said,
kama umekaa
if you are sitting,
unamtendea vibaya Yesu yule wa msalaba kabisa, unamtendea vibaya.
you are insulting Jesus, who was on the cross for us.
Akarudia kama mara tatu.
He said it 3 times.
Mtu akisema mara moja afadhali, akirudia mara tatu.
Even if somebody says it once, it's like, oh, it's okay, it's okay. But he repeated it 3 times.
Na sasa nikawaza
Now, I was thinking,
niendelee kukaa,
should I sit or
nisimame?
should I stand?
Hivi kweli hapa ninamtendea vibaya Yesu?
Like, have I really insulted Jesus?
Tangu asubuhi niko naye, nahangaika naye tangu asubuhi.
I was with Jesus from the morning, even from the night before. We were together.
Lakini nikaona acha tu nisimame.
I said, Sal, no problem. Let me stand.
Mke wangu hakutaka kusimama.
And then my wife didn't want to stand.
Lakini kwa sababu anatakiwa anitii mimi mume wake, nikamwambia simama na alitii.
But because she wanted to obey her husband, she stood up.
Okay, na Stefan alikuwepo.
Stephanie was there. Yes, I was there.
Tulikuwa hatujafahamiana.
We didn't know each other then.
Leo nitakuuliza kwa nini ulitoka nje.
He's going to ask me, why did I leave?
Okay, lakini ni makosa tunafanya mara nyingi.
It's the kind of mistake we do all the time.
Kosa sio kwamba mimi kusimama,
See, the mistake isn't in having him stand,
lakini kosa ni kwamba watu wote walikuwa wameconnect, walikuwa wanaabudu.
but the mistake was that so everybody was connected to God.
Kwa hiyo yule kiongozi wa wimbo
The person who was leading the song, when he said that, he cut the connection that people had with God,
aliposema vile, alikata ile connection ya wengine pia, hasa waliokuwa kwa audience.
especially the people who were in the audience.
Kama mtu alikuwa ameconcentrate, inakata, anaanza kuangalia nimesimama, nimekaa
So even if we were concentrating on God, he cut it. He cut the connection. Like, should I stand or should I sit? So it cut the connection that the participants or that the audience members had with God, the people who were worshiping that they had with God.
na kama kuabudu ni muziki na kuimba,
So if to worship is to sing and to play instruments,
yule ambaye ni kiziwi na yule ambaye hana sauti ya kuimba ni bubu, labda anaabudu au haabudu.
so even if somebody doesn't have a good voice, are they worshiping or are they not worshiping?
Kwa hiyo lazima kuabudu ni zaidi ya kuimba, ni zaidi ya muziki,
So it must be that to worship God is more than just music.
na kwamba lazima inahusu moyo sana.
And it definitely involves the heart.
Na hii conference ni kuhusu moyo, moyo, moyo.
And this conference is about the heart, it's about the heart.
Huwezi kufundisha mambo ya theology ya worship huku usomi maandiko. Kwa hiyo tusome kidogo maandiko.
So we're going to, I don't know much about theology, but we're going to read the Word of God and we're going to continue.
Niliandaa maandiko mengi sana, lakini nitakuwa nayagusa na hatutaanza kusoma soma hapa soma pale, itachukulia muda, lakini nitasoma machache, lakini nitakuwa naelezea maandiko, naelezea na express
So he chose many scriptures to read, but he's just going to touch on a few things, and then we're going to read a couple of verses, and then he will get into each of the verses, say something more about each of the verses.
Lakini ambacho nataka kusema kuanza nacho ni kinahusu jina langu kwa sababu liko pale.
So the thing he wants to start with is with his name.
Jina langu ni Abel.
His name is Abel.
Kwenye Biblia wanatumia Habili.
In the Bible, they use Habel.
Habili, Habili.
Habili. In Kiswahili, it's Habili.
Ya, na hapo tunaona kwamba naweza nikasema hii ni kama worship ya kwanza kabisa ya aina yake,
So his story involves the sort of the first kinds of worship that we see in the Bible.
ambako haionyeshi kama kuna muziki hapo,
So it doesn't show that there's any music there.
lakini inaonyesha kuna moyo.
It shows that there's heart, though.
Mwanzo 4 mstari wa 4.
So Genesis chapter 4, verse 4.
Mwanzo 4:4.
So Genesis 4:4.
Biblia inasema Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama.
So let me bring up my English Bible, just so I don't get it wrong. Genesis 4:4 4 says, at the designated time, Cain brought some of the fruit of the ground for an offering to the Lord. But Abel brought some of the firstborn of his flock, even the fattest of them. And the Lord was pleased with Abel and his offering.
Habili au Abel naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake. Tunaona hapa haya ni mazingira ya kuabudu kabisa.
The Lord was pleased with Abel and his offering.
Mazingira ya kuabudu ni kwamba lazima awepo anayeabudiwa.
So in this context of worship, there must be somebody who is worthy of worship.
Alafu lazima kuwepo na mtu ambaye yuko tayari kuabudu
And it must be somebody who is there ready to worship.
na anajua anamwabudu nani.
And he knows who he's worshiping.
Alafu anakuwa tayari Kufanya chochote katika kuabudu kumfurahisha yule ambaye anamwabudu.
And he's ready to do anything and everything
Kumfurahisha
to make this thing that they're worshiping happy and to worship them fully.
Alafu ana vitu vinavyomhusu anavyovipeleka,
And so he has something that he's bringing with him in order to worship.
lakini hapeleki vile vitu tu,
And he doesn't, it's not that they just bring that thing to only.
anajipeleka na yeye mwenyewe,
So he brings this thing together with himself or herself.
Na sio yeye tu kama yeye tu,
And it's not only just him come as he is.
lakini anapeleka na moyo wake wote,
And he goes with his whole heart, his whole knowledge,
akili yake yote na uwezo wote alionao,
his entire ability.
kama ilivyo kwamba anapeleka wanyama walionona.
So just like a young animal,
Walionona, I mean the fat, good, yeah, good.
a fat animal. Oh,
Yeah.
yes, a fat.
Sasa utajua kwamba kwa mfano Biblia inasema pale Habili akapeleka wale wanyama, lakini angalia Mungu anasema nini.
So it says that Abel brought these animals,
Angalia Mungu anafanya nini.
but we see what God did.
Mungu asemi akatakabali ile sadaka. Anasema akamtakabali Habili na sadaka.
So it doesn't say that God agreed with his offering. It said that God agreed with Abel.
Sawa kabisa. Yaani yule mtu pamoja na sadaka yake, lakini anaanza na mtu mwenyewe kwanza. Mungu akamkubali, akakubali kwamba huyu mtu kwa moyo wote amekuja mbele zangu kuniabudu na sadaka yake.
So it was. So it is the person and the offering that went before God, but God saw the heart of the person and the person, not just the offering. So he saw the person and the heart over the offering and accepted that person.
Kwa hiyo inawezekana kabisa hawa wanyama wakawa ni vile vipaji vyako
So it's possible that these animals are your giftings.
au vipaji vyako, uimbaji wako, upigaji wako wa vyombo na mambo yanayohusiana na vinavyokuhusu wewe.
So it could be anything that involves you. It could be your way of singing, it could be your way of playing, but anything that involves you.
Lakini Mungu anapokuangalia kuabudu kwako,
But God, okay, yeah.
anakuangalia kwanza wewe mwenyewe.
So God sees this offering and he sees you, but he sees you first and your heart. He sees you and your heart first.
Alafu ndio na nyimbo zako na vitu vingi ulivyoleta.
And then everything else that you bring.
Kwa Mungu akamtakabali Habili na sadaka yake.
So God agreed with or accepted Abel first and then his offering.
Kwa Mungu anaangalia sana sisi, anaangalia sana kutoka rohoni kwetu na moyoni mwetu sana sana kwamba huko ndani kukoje, kwa sababu ni rahisi sana kuonyesha kwa nje kitu ambacho hakiko ndani.
So God looks at what's inside of us, what's inside of us, what's in our hearts, because it's easy to look at what's outside, but rather than that, God knows and sees already what's in your heart.
Kwa hiyo tunaanza kuona kwamba kumbe kuabudu ni kutoa na kujitoa.
So to worship God is to give and to give yourself.
Na hii ni tofauti kidogo na ibada ambazo tunafanya leo.
So this is just a little bit about what we do, what we're doing here.
Leo mara nyingi watu wanakwenda kwa Mungu kwa sababu wanataka kupokea kwa Mungu.
So very many times what people go to God because they want to get something from him.
Wanakwenda kwa Mungu kwa sababu wanataka promotion, wanataka magari, wanataka kutajirika, wanataka kuponywa.
Maybe they want healing, they want a job, they want a car, they want to be advanced in life, they want something.
Wanakwenda kwa Mungu. Ni sawa kwenda kwa Mungu kuomba mahitaji mbalimbali.
Yeah, it's fine to go to God to ask for your needs.
Lakini tunapozungumzia kutoa, tunapozungumzia kuabudu ni tofauti.
But when we talk about that, but when we talk about to give of yourself and to worship, it's different.
Sio kwenda kwa Mungu na kutaka vya Mungu, ila unakwenda kwa Mungu wewe ndio unapeleka.
So it's not, it's different. It's not just going to God and oh no, you're giving something.
Na unaanza kupeleka moyo wako kwanza
And you need to bring your heart first.
na roho yako na hata mwili wako.
Then your heart. And even your body.
Warumi 12:1 inasema itoeni miili yenu, itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu.
So
You don't have to read.
okay, so
Itoeni miili yetu, toa kitu fulani.
Bring something, bring something to give of yourself.
Kwa hiyo ni kutoa. Kuabudu ni kutoa na kujitoa.
So to worship is to give and to give of yourself.
Na kabla hujatoa, jitoe kwanza wewe mwenyewe.
But before you give, you take out yourself.
Asante Zakayo kwa makofi. Kama unanielewa usiogope kupiga makofi.
Don't be afraid to clap. Don't be afraid to participate.
Na usipige kwa ajili yangu mimi.
And don't clap for him, for me.
Yaani yatoe makofi hayo kwa ajili ya Bwana. Toa makofi.
Clap for God, clap for God.
Okay. Lakini tunaona kwamba katika kuabudu sio tu kutoa na kujitoa, lakini unatoa kitu kidhaifu au kitu bora.
So we see inside to worship. Oh, so inside we go further inside. Do you bring something that is lacking, or do you bring something that's better?
Tunaona kwamba Abili alitoa kilicho bora kabisa.
So Abel, he brought something that was the best.
Hivi yule ambaye unampenda sana unampa kitu dhaifu au unampa kitu bora?
So when you give something to somebody that you love, do you give them something that is kind of lacking, is sort of just there, or do you give them something that's better?
Wakati mwingine kipimo cha upendo wako ni vile inaendana na kipimo cha utoaji wako.
So say that again.
Kipimo cha upendo wako kwa mtu kinaendana na kipimo cha utoaji wako, ubora wa utoaji wako.
Okay, so the amount, okay, what you give shows the amount of love that you have for a person.
Yeah. Kwa mfano, Mungu alitupenda sana, akafikiri atoe nini?
For example, God loved us very much. So what do you think he would give? His only begotten.
Akatoa mwanawe wa pekee.
He gave his only child.
Mungu anataka tumpende sana, ndio, kwa akili zetu zote, kwa nguvu zetu zote, kwa mioyo yetu yote, kwa ujuzi wetu wote.
God wants us to love him with all of our knowledge, with all of our strength, with all of our heart, with all of our skills.
Alafu tunachofanya ni nini?
And then what do we do?
Kwa Biblia inaelekeza kuhusu kuabudu
So the Bible explains about worship,
kwa maana ya uhusiano kati ya Mungu na mtu anayeabudu,
that it is a connection between God and people,
na kwamba anayeabudiwa ni Mungu na hakuna Mungu mwingine,
and that that we only worship God, there is no other,
na Mungu anataka tumwabudu yeye peke yake,
and that he wants us to worship him and nobody else.
lakini anajua tunaweza kuchagua.
But he knows that we can choose.
Tunaweza kuchagua kujiabudu wenyewe,
We can choose to worship ourselves.
tunachagua kuabudu mtu mwingine,
We can choose to worship somebody else.
au tukaamua hata kuacha vitu hai tukavutiwa na vitu ambavyo vimekufa tukaviabudu.
Or we can worship things that have died.
Na watu wameabudu, wao ni hai lakini wameabudu vitu ambavyo sio hai,
So people worship things that are dead and that are alive, that have no life and that have life.
na kumwacha Mungu kabisa aliye hai.
And they leave God entirely.
Lakini Mungu anatafuta watu wa kumwabudu
But God is looking for people to worship him,
ambao watamwabudu yeye Mungu aliye hai,
that will worship the living God.
lakini tena watamwabudu vizuri, watajitoa vizuri,
But he wants us to worship him well, to bring of ourselves with our hearts and our heart and our souls, and to do it truly and sincerely.
watahusisha moyo na roho zao, na tena kwa kufanya kwa kweli kabisa. Tunasoma habari hizo katika Yohana 4 mstari wa 20 mpaka 24
So we see this through in the book of John, chapter 4, verse 4, that
kwamba Mungu anatafuta watu wa kumwabudu.
God is looking for people to worship him.
Lakini tena tunaweza kupiga mziki vizuri,
Also, we can also play music well.
kwa sababu baada ya kuabudu kuna kitu watu hujiulizi.
After worship,
There is something we don't ask ourselves.
there are things that we don't ask ourselves. Yes.
Hatujiulizi hivi,
We don't ask ourselves these things.
kuabudu kwangu huku kumekubaliwa au hakujakubaliwa?
We don't ask ourselves whether our worship has been accepted or it hasn't been accepted. We just go and worship.
Unakwenda kanisani alafu mwimbaji anasema tuabudu.
You go to church, and then the leaders, the singers, they say, let's worship.
Kwanza nataka niweke kitu fulani clear.
I want to make something very clear.
Kuabudu ni zaidi ya ile praise and worship kanisani.
So I just want to make sure it's clear that to worship God is more than just singing and going to church.
Kuabudu hasa ni maisha yetu kabisa, kila siku.
That to worship God is our life of worship.
Isipokuwa ile tunapokwenda Kanisani
So without this, when we go to church,
tunaita corporate worship, tunakwenda pale kwa maana kushirikiana na wengine na kumwabudu Mungu kwa pamoja,
so we go there in order to worship God together with other people.
na tunaweza kushirikiana na wengine na ndugu zetu kama familia ya Mungu,
And we can be together with other people like the family of God.
na inapendeza.
And it is beautiful.
Sasa hiyo hali ya kwenda pale tuchukue hiyo sasa.
So we take this environment, we take this.
Tukiabudu hapo kanisani, unajihoji wewe mwenyewe kwamba kuabudu kwangu imekubaliwa au haijakubaliwa, au huwa hatujihoji.
When we worship in church, or do you ask yourselves, has my worship been accepted or has it not been accepted?
Na tunajuaje kama imekubaliwa?
How do we know that it's been accepted?
Lazima kwenye kuabudu kuwe na matokeo fulani.
So in worship, there must be some sort of result after worship.
Kwa hiyo baada ya kuabudu ibada yako inabidi ujiulize inakubaliwa au haikubaliwi, kwa sababu kuna uwezekano wa kuwa umetengeneza kelele,
So so it's possible, like after we finish our worship, we must ask ourselves, because it's possible that you're only just making noise
umetengeneza kelele ambayo Mungu hataki hata kuisikia.
that God doesn't even want to hear.
Hata kama wewe unataka kuisikia.
Even if you want to hear it, God doesn't.
Sasa Mungu hataki.
Inawezekana hujui. Endelea. Nakubaliana nawe.
Kuna nani, nimekuwa kwa muda mrefu sana na Father Kaluzi.
So he's been in for a long time with Kaluzi.
Sasa huwa tunamsema pembeni.
They talk about him on the side.
Kwamba Kaluzi wewe ukiimba imba hapo kwenye stage.
So when Kaluzi sings on the stage,
Sio Kaluzi, sisi tukiimba imba, vijana wetu wakiimba.
oh, when we sing on the stage, and he is standing there,
Na yeye yuko pale akiona hii haikubaliki, haijaenda hivi.
he kind of, you can see kind of that he doesn't agree with this.
Hata makofi yapigi.
He doesn't even clap.
Anaanza kuangalia kwingine tu.
He looks here and there and everybody everywhere else.
Hapa mambo hayajaenda.
Like how are things going?
Lakini wengine wanaogopa kufanya hivyo, labda wanaogopa sijui nini, kwa hiyo wanaendelea tu.
Things going on. But other people, they're scared and they're afraid and they just even if they don't know what's going on and they have no idea what the meaning is,
Hata kama wimbo hauna maana, hata kama unaona hii wanaimba haitoki moyoni, lakini unaendelea tu.
even when they see that they're not singing from their hearts,
Wasije wakanishangaa wakaona mimi sishirikiani nao.
they don't want people to be amazed that they're not participating in worship.
Kwa sababu ni kweli kuna watu wanaweza kuimba vitu vya ajabu.
So there really are people who can sing ridiculous things.
Kwa mfano, mtu anaimba hivi.
For example, a person sings like this.
Vijana, sasa hivi tunakwenda kuimba wimbo wa sifa tu. We are going to sing the praise song, wimbo wa sifa.
We're going to sing a praise song right now.
Vijana we, andaa makofi yako, anza kucheza.
So,
Vijana wengi wamemuasi Bwana.
youth.
Huu ni wimbo wa sifa. Unamsifu nani?
Okay, so
Vijana wengi wamemuasi Bwana. Many young people gone away.
many young people have gone away from God. So they're singing a song like many young people have gone away from God, and they're singing this as a worship song in church. And they're dancing and they're into it, and they're singing that many young people have gone away from God
Na tuliwaambia vijana fulani walivyoimba, nikamwambia hebu badilisheni, semeni vijana wengi wameokoka.
in church. So they say don't sing that song. Many young people have come to God. They have been saved.
Lakini pia kuna kelele tu kama kelele.
But then there's just noise, noise.
Hata kama unataja Yesu mara nyingi sana kwenye kuabudu.
Even if you say Jesus very often,
Nadhani hii ni shida yetu kwenye sisi wa TZ wa Afrika, sisi
this is a problem amongst Tanzanians, maybe even Africans.
tunafikiri kwamba tukitaja Yesu mara nyingi sana ndio unaabudu sana.
We think that. We think that if we say the name of Jesus very often, yes, we're definitely worshiping.
Alafu hakuna message, hakuna ujumbe.
But there's no message inside of it.
Hakuna hata ujumbe wa kina hapo, lakini
There's no deep message inside at all.
ni Yesu, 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 Yesu.
Yes, but it's just saying the name of Jesus.
Na tunaangukia kwenye ile inasema usilitaje bure jina la Bwana.
Yeah, and then so we make ourselves fall when we say the name of Jesus.
Hakuna ujumbe, ni Yesu, Yesu, Yesu.
There's no message at all. They're just saying the name of Jesus. That's all.
Yesu.
Like this.
Kwa kweli inakuwa ni kelele.
And it's just noise, really.
Na Amosi 5:23.
It's just noise. So Amos 5:23.
Amosi 5:23 Biblia inasema,
Amos 5:23 says,
Niondoleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kuzisikia sauti za vinanda vyenu. Anaongea hapa ni Mungu.
23. So it's God speaking here, Amos 5:23, that says, take away from me your noisy songs. I don't want to hear the music of your stringed instruments. It's God speaking here to the people of Israel saying, take away from me your noisy songs. I don't want to hear the music of your stringed instruments.
Hapo watu wamepelekea Bwana sijui ni nyimbo au wamepelekea kelele, wamepelekea.
So here, have they brought them songs, or are they just bringing noise?
Na wana vinanda hao watu wameenda na vinanda vyao.
And they went with their keyboards and all their instruments.
Wakaanza kupiga na kuimba.
And they started playing and to sing.
Labda waliimba nyimbo nyingi tu,
Probably they sang very many songs
nyimbo maarufu na zingine wakatunga hapo.
with skills and with knowledge and very excellent songs.
Lakini Mungu akasema wala sio nyimbo kwangu, hizo ni kelele.
But God said, these are not songs to me. There's just noise.
Na hata hiyo sauti ya kinanda hiyo ni kelele.
Even the sound of the keyboard is just noise.
Alafu mimi siondoki, ila nyie ndio ondokeni.
Then, I'm not leaving. I'm not leaving. You get out of here.
Nyie ndio ondoeni hizo kelele na sauti zenu.
Get out of here with your noise.
Mimi nipo, lakini nyie ndio ondoeni.
I'm here. But get out of here.
Hana kwa Mungu kusema mimi naondoka kwa sababu kelele hizo mimi naondoka.
So it's not like God is there and he's saying, this is just noise, so I'm leaving. He's saying, look at.
Umefika wakati tutaanza kushusha watu majukwani. Ondokeni hapo, Bwana yuko hapa lakini nyie ondokeni.
So we will start to ask people to get off the stage. You guys leave.
Na zimeni na vinanda vyenu, ondoa huko.
And so we're just telling you guys to get out.
Nimekumbuka zamani
I remember a long time ago,
kuna mzee mmoja mtumishi wa Mungu wa zamani, wazee wetu hawa,
there was an elder that had been with us for a long time ago.
alikuwa anaitwa Haris Kapiga.
He was named Halis Kapiga.
Nilipata hiyo story kwamba aliwahi kushusha naimba nini hamna cha maana,
He actually asked people to get off the stage.
na watu waliona kama yule mzee mkali,
And they saw him as a severe person.
lakini alikuwa anamwakilisha Mungu vizuri sana.
But he was standing for the place of God.
Aliona hapa hakuna kuabudu, hakuna sifa, hizi ni kelele, shuka.
He saw that there's no worship, there's no praise here, there's just get off the stage.
Lakini kuna mtu mwingine mpole sana,
But there was another person who was very gentle, but he was very severe.
maana Mungu Baba ni mkali, lakini Mungu Yesu ni mpole,
But Jesus is a gentle person.
si ndio?
See,
Lakini na yeye anasema kama hivyo hivyo kwenye Mathayo 15 mstari wa 8.
he says in
Mathayo 15 mstari wa 8.
Matthew chapter 15, verse 8,
Na mstari wa 9 pia.
and also 9.
Anasema hivi: watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami.
Matthew 15, verse 8 says, "This people honors me with their lips, but their heart is far from me. And they worship me in vain, teaching as doctrine the commandments of men."
Na mstari wa 9, nao waniabudu bure,
So they worship me in vain.
wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
They teaching as doctrines the commandments of men.
Wanaabudu, lakini kuabudu kwao hakujakubaliwa.
They worship, but their worship is not accepted.
Yule anayeabudiwa hajakubali.
So the person who is worshipped is not accepted.
Kwa hiyo lazima kujipima sana, hivi ibada
It's necessary for you to examine yourself.
yangu ina maana,
So my worship has meaning?
inakubaliwa?
Is it accepted?
Ili ikubaliwe nifanye nini?
And so if it's not accepted, what do I do?
Na ili ikubaliwe, ili iweze kukubaliwa nifanye nini?
What do I do so that it can be accepted?
Kuna mtu mmoja alimchallenge Mungu.
So there was one person who challenged God.
Alikuwa challenged, alipewa changamoto na yeye akafanya kitu ambacho Mungu alishangaa kwamba aliweza kufanya.
So he challenged God and did something that amazed God.
Anaitwa Abraham, Ibrahim, Abraham.
He's called Abraham.
Mwanzo 22 mstari wa 5.
So Genesis chapter 22, verse 5.
Ibrahimu akawaambia vijana wake, Mwanzo 22:5.
So Genesis 22, verse 5.
Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu.
So he said to his servants, "You two stay here with the donkey while the boy and I go up there. We will worship and then we will return to you."
Tukaabudu alafu nitawarudia.
So we will go worship you and then we'll come back.
Sio kwa nini hakuwachukua kusema twendeni wote tukaabudu.
So it's not like he asked all of them to go with them to worship.
Kuna wakati ambako kuna mambo yanakuhusu wewe na Mungu wako
So there's a time where the things that you're doing concerns you and God.
Na Mungu anahusika na wewe, na wewe tu ndio unaelewa kinachoendelea kuliko wengine.
So God involves you, it involves you and more than other people.
Alafu unachukua hatua
And then you take a step
ya kwenda kuabudu.
to go worship.
Lakini unatamka kuabudu kwa sababu unajua hawa wanaelewa kuabudu ni nini.
But when you go to worship, they don't understand what you're going to worship.
Na unachukua wale tu ambao unaona hawa ndio sahihi wa kuondoka nao.
So you go with the people that understand what it means to worship.
Akamchukua Isaka na kwenda kwa maana ya kuabudu.
He took Isaac to go with the intent to worship.
Sasa kuabudu hapo bado hakuna muziki.
So when they went to worship, there was no music.
Lakini kuna elements, kuna vitu ambavyo vinatengeneza kuabudu ambavyo ni pamoja na kutoa kilicho bora.
So there were various elements that were there with their bringing out that made it into worship.
Kilicho bora hapo ilikuwa ni mtoto wa pekee Isaka.
So the things that were better were the son Isaac.
Lakini inaambatana na utii fulani.
But it went along with obedience.
Kwa maneno mengine,
For another thing.
kukataliwa kuabudu kwetu ni kwa sababu pia pengine hakuna utii.
So another thing that causes our worship not to be accepted is to not obey.
Na tena hatutoi kilicho bora,
And we don't bring what is better,
kitu ambacho kinatugharimu kabisa.
that is expensive to us, that has a cost to us.
Na sasa hapa Abrahamu anamtoa Isaka.
So here, Isaac brought out his Isaac.
Alafu ameita ile ni kuabudu.
Abraham brought out Isaac. When they went together to worship.
Lakini kwa kweli ni kuabudu kwa sababu anatoa kitu kwenda kugusa moyo wa Mungu.
But it's really worship because he brought something that cost him.
Haendi kupokea, anaenda kutoa.
He didn't go to receive something, he brought something to God.
Na anatoa kitu ambacho kinamfanya kwamba na hata yeye ni kama anajitoa kabisa, kwa sababu anatoa kitu ambacho ni sehemu yake kabisa ambayo anahitaji sana na anaithamini sana.
So he brought something that was very valuable to him. It wasn't just something that was sitting there. It was something that cost him a lot. And he brought it to God. 5:12. Second Chronicles 5:12.
Tutasoma mstari wa 12 na wa 13.
So we will read verse 12 and verse 13.
Nitasoma yote alafu na Stephanie atasoma yote.
Yeah.
Tena Walawi waimbaji wote pia, yaani Asafu na Hemani na Yeduthuni na wana wao na ndugu zao, hali wamevaa kitani safi, wenye matoazi na vinanda na vinubi, wamesimama upande wa mashariki wa madhabahu, na pamoja nao makuhani 120 wakipiga panda. Hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mmoja, wakisikizisha sauti moja ya kumsifu na kumshukuru Bwana, nao wakipaza sauti pamoja na panda na matoazi na vinanda, wakimsifu Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Ndipo nyumba ikajawa na wingu, naam, nyumba ya Bwana.
All the Levites who were musicians, including Asaph, Heman, Jeduthun, and their sons and relatives, wore linen. They played cymbals and stringed instruments as they stood east of the altar. They were accompanied by 120 priests who blew the trumpets. The trumpeters and musicians played together, praising and giving thanks to the Lord. Accompanied by trumpets, cymbals, and other instruments, they loudly praised God, singing, "Certainly he is good. Certainly his loyal love endures." Then a cloud filled the Lord's temple.
Mstari wa 14. Hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao kwa sababu ya lile wingu, kwa kuwa nyumba ya Mungu imejaa utukufu wa Bwana.
So then verse 14, the priests could not carry out their duties because of the cloud. The Lord's splendor filled God's temple.
Nikianzia mstari wa mwisho ni kwamba kuna waimbaji wengi, sisi waimbaji wote tunatamani hiyo kwamba tuachiwe kuongoza tu worship na nini, kusiwe na neno la Mungu. Hatupendagi sana neno la Mungu kwa kweli.
So if we just start with this last verse, many of us are singers, are instrumentalists or musicians. Like, this is what we want to see happen. We just leave the preaching or anything else in the service, but when we sing this, this kind of thing happens.
Na wakati mwingine tukishaabudu hapo sasa tunaona imetosha, tuna wakati wa neno tunaweza tukatoka nje tukaenda kuchati na simu kidogo na
And so sometimes, and at other times when we finish Singing and leading the congregation in worship, we just go outside, we chat on our phones, or just do something else, and we just don't even listen to the preaching.
Kukaa pale kusikiza neno linaloboa, unakaa.
So you sit there and you listen to the word, and it's really boring and it's not very interesting.
Unajua sisi maartisti tunaboreka kirahisi.
So, us artists, it's easy for us to get distracted and get bored.
Na mtu anaongea tu, hata hakuna keyboard inapiga kwa mbali tu, anaongea tu pale.
So there's not even any keyboards being played at all. They're just very far away.
Mchungaji Marandu anaongea tu pale, Mungu anakupenda, tunajua anatupenda kila siku.
So the preacher says, God loves you, and we say, we know you preach this every day, so we know God loves us.
Tunajua atahubiri nini, tunajua hata neno atakalofuata atakalosema, tumemzoea.
So we already know what he's going to say. We don't need to listen to it anymore.
Alafu wanapokaribia mwisho, worship team, hapo sasa
When it gets close to the end and they call the worship team, then you run back on stage.
haya maandiko yanazungumzia juu ya umoja,
So this scripture speaks about unity.
kwamba yes, kuna vyombo, kuna waimbaji na makuhani wapo,
Yes, there are instruments and there are singers, and the priests are there, and the preachers are there.
wahubiri wapo, alafu vyote vinaoanishwa katika hali ya umoja sana.
Everything was brought together in worship, brought together in unity.
Inasema hata ikawa wenye panda na waimbaji walipokuwa kama mmoja, wakisikiliza sauti moja ya kumsifu na kumshukuru Bwana.
So even on the sides of the instrumentalists and also the singers and everybody else, everybody's together in unity.
Kuna umoja wa ajabu sana ambao unaweza ukawepo wakati wa kuabudu,
So there's an amazing unity that can be there when we are worshiping.
kwamba watu wako pamoja kwa umoja.
People together in unity.
Makuhani wana zamu yao inakuja,
So the priests, they come, they have their turn,
lakini wakati waimbaji wanachukua nafasi yao,
and then the singers take their turns.
mioyo ya makuhani iko pamoja nao
So even the hearts are with the singers. The hearts of the priests are with the singers.
na wanatoa ushirikiano wote kwa waimbaji.
And they bring all of their cooperation with the singers.
Tena wanaonyesha hata kwa kusimama kwao tu wanaonyesha kwamba we need you singers, we need you music players, we need you.
Alafu wanasema tunakuhitaji nyie waimbaji, tunakuhitaji, tuko pamoja.
Na natamani pia waimbaji nao waseme we need you our priests and our leaders.
So I want to see the musicians saying that, yes, we need you, our priests, and we need you, our leaders.
We need you to stand before us, mbele yetu,
Tunahitaji usimame mbele yetu,
na tunahitaji pia usimame nyuma yetu.
but we also need you to stand behind us.
We need your backup.
Tunahitaji support yenu.
Kama ambavyo kuna backup ya muziki, tunahitaji pia backup ya viongozi na watumishi wa Mungu pamoja
So just like there's backup in music, we need the leaders to support us.
na kwa pamoja na kwa umoja huo
And together in worship, together in unity.
ambao umeanzia ndani, kwamba mioyoni mwetu tunapendana,
That starts inside. It's not so that in our hearts we love each other, that we need each other in our hearts.
mioyoni mwetu tunahitajiana, alafu sasa tunasimama na tunamhitaji Mungu wetu pamoja.
And then we need God together.
Alafu sasa kitakachopigwa, kitakachoimbwa pale na katika umoja ule,
And everything that is sung and everything that is played in that unity, even inside the plan.
tena katika mpangilio, wamekaa upande wa mashariki watu 120,
So over there, there were people on the east, even in the planning of where they were sitting, there were people on the east.
kila kitu kwa utaratibu,
Everything was in the right order.
kila kitu kwa nafasi yake, lakini kwa umoja kabisa
Everything had its turn. But in complete unity, they started to play.
wakaanza kupiga. Na walikuwa na ujumbe wanasema,
Then they had a message that they were saying.
kwa maana fadhili zake ni za milele.
Certainly he is good.
Kwa maana fadhili zake ni za milele.
Certainly he is good.
Kwa kuwa ni mwema,
Certainly he is good. Yes.
ni mwema, na fadhili zake ni za milele.
He's good. And his love endures forever.
Yes.
Yes, his love endures forever.
Ujumbe wetu lazima uwe unafanana.
So our message must agree with each other. It must look similar.
Alafu uwe ni ujumbe wa maana pia.
So also be a message with meaning that's deep.
Leo hii mtu kabisa anaimba kanisani anasema,
Even today, a person who is singing in church says,
Mungu unanipenda leo kuliko jana.
so God loves me today more than yesterday.
Kwa hiyo yani kwa hiyo Mungu jana alikupenda kidogo, kwa hiyo leo.
Hey. So yesterday, God loves me just a little bit.
Au mwingine anaimba anasema,
Another person says,
umejua kunifurahisha.
you know how to make me happy.
Yaani ulikuwa hujui.
That he didn't know.
Yaani wewe Mungu ulikuwa hujui kunifurahisha, ila ndio umejifunza sasa, ndio umejua.
So now we have learned that now you know how to make.
Na watu wamebarikiwa kusema umejua kunifurahisha.
And people have been blessed. People have been blessed.
Sasa nisiuimbe, wewe watu wanaujua wimbo.
And so I don't want to sing. People know this song.
Alafu kuna media mtarusha watajua nimesema.
So and then there's media here, and so you will put it on the internet. You will, and so then other people will know.
Ila wacha ajue, arekebishe. Kwa sababu inawezekana ukafikiri ni kosa dogo, lakini ni kosa kubwa.
So we see that it's a big mistake.
Ni umekosa nidhamu kumwambia Mungu wetu leo ndio umejua kunifurahisha, ulikuwa hujui.
So it's a big mistake to tell God that today you know how to make me happy, that you didn't know.
Au kusema leo unanipenda zaidi. Mungu alikupenda kabla hujazaliwa.
So it's a mistake to say. So God loved you before you were born.
Alikupenda sana.
It's not like he knew he loved you a little bit yesterday and a little bit today.
Ni shida iko kwako wewe, wewe ndio unampenda kidogo leo
The problem is that you love him just a little bit.
na unangoja kupe kitu, unasema Baba nakupenda, kumbe umepewa kitu.
And so I'm going to God and said, I'm expecting to get something.
Kesho unaona amechelewa kujijibu
Tomorrow I see that God has been late to respond, and your love reduces, it goes down, and you don't worship well.
na upendo wako unashuka, unashindwa hata kumwabudu vizuri. Kwa sababu kwa kweli kuabudu Mungu ni kwamba tunaabudu tunavyo, hatuna, tunatakiwa kuabudu Mungu pale pale. Tumejibiwa, tunamwabudu Mungu pale pale.
So we must go and we must worship God there.
Una mtoto, huna, unahitaji mtoto, umeolewa miaka mingi, hujapata mtoto, lakini utaendelea kuabudu Mungu wako.
So you must continue to worship. Like you want a child, you want these sort of things, but you bring to God, you bring our, because He knows.
Kwa sababu unamjua Mungu wako, unampenda Mungu wako, na tena unamtambua kwamba anastahili kuabudiwa.
You love your God, and you are aware of Him. You make Him aware that He is worthy of worship.
Zaburi 100 mstari wa 3 inasema, tafsiri tu moja kwa moja. Zaburi 103 inasema,
So Psalm 100, verse 3.
jueni kwamba Bwana ndiye Mungu,
Know that the Lord is God.
ndiye aliyetuumba,
He who worshipped us, who created us.
na sisi tu watu wake, tu watu wake, watu wa kondoo wa malisho yake.
So we are His people, we are the sheep of His pasture.
Unaona kwamba kuabudu ni pamoja na kumtambua Mungu, yeye ni nani.
So to worship is also to know who God is.
Tena kujua ile connection tuliyo nayo na yeye,
And to know the connection that we have with God.
kwamba yeye ndiye ametuumba, na tena yeye, sisi ni watu wake,
That God created us. And He knows His people.
sisi ni wa kwake yeye.
And we are His people.
Ni huwa inagusa sana Mungu kila mahali anapoita, anaposema ni watu wangu, watu wangu, anasema watu, sio tu watu, watu wangu.
See, so it touches our heart to know that God, every time God says, you are my people, we know that we are His people.
Au sisi tunapomwendea Mungu tunasema tu Mungu tu Mungu, au tunasema Mungu wangu.
So people, we don't just say God, God, we say my God, my God.
Au tunakwenda ndani zaidi tunasema baba yangu.
Or if we go inside even more, we say our Father.
Na hapo hujisikii kama mtumwa tena, unajisikia mimi ni mtoto mbele za baba yangu.
You don't feel like you're just a servant. You feel like you are a child in front of your Father.
Na Yesu anapozungumzia kuabudu
And when we speak about worship,
hasemi kwa kweli, hasemi moja kwa moja hivi kwamba Mungu anatafuta watu wa kuabudu, kwa hiyo na ninyi mtamwabudu Mungu,
so he doesn't. When Jesus speaks about worship, he doesn't just say God is looking for worship. God is looking for people to worship Him, and you will worship Him.
kwamba mtamwabudu Mungu.
That you will worship God.
Yes. Lakini Yesu anasema mtamwabudu Baba.
But Jesus says you will worship the Father.
Hii ni kitu ambayo Yesu ameleta katika Agano Jipya la ajabu.
So this is something wondrous that Jesus brought in the New Testament.
Hazungumzii Mungu yule anayetisha,
He doesn't talk about worship. He doesn't talk about a God that just wants to be obeyed.
anazungumzia Baba.
He's talking about a father.
Hata kama unataka kuomba Mungu
Even if you want to pray to God, you will say, our Father, who is in heaven.
utasema Baba yetu uliye mbinguni, Baba yangu, baba yako, baba yetu.
My God, my Father, our Father.
Yes.
Yes.
Kwa hiyo kumtambua Mungu haitoshi kumtambua Mungu, lazima kumtambua Mungu kama Baba.
So it's important for you to know that be aware that God is your Father.
Na unakwenda mbele zake kumwabudu baba yako anayekupenda.
And you go in front of Him, you go in, and when you come before Him, you come before a Father that loves you.
Hata kama kuimba ni sehemu tu ya kuabudu, lakini tumeamuriwa kuimba pia.
So even though to sing is also to worship, even though it is a part of our worship, we decide to worship, to sing.
Biblia inasema katika Zaburi 100 mstari wa 2, mtumikieni Bwana kwa furaha, njooni mbele zake kwa kuimba.
So First Chronicles 16, Psalm, okay, Psalms 100 verse 2 means serve your God with joy, come before his presence with singing.
Zaburi. Ya.
Yes.
Sasa narudi kule kwenye matokeo ya kuabudu.
So let me return to the results that come from worship.
Wana wa Israeli wakamwabudu Mungu kwa umoja,
So the Israelites, they worshiped God with unity.
alafu inaonekana Mungu akakubali ile ibada.
And it seemed like God, and it was that God agreed with their worship, that accepted their worship.
Hazikuwa kelele zile.
That was not just noise.
Hakusema niondoleeni kelele zenu.
He didn't say, just get out of here, this is just noise.
Ilikuwa ni kuimba, ilikuwa ni ibada kabisa.
They were singing, and it was worship. It was a complete service.
Na akafanya kitu.
And he did something.
Hakufanya kitu kisichoonekana, alifanya kitu kinachoonekana.
So he didn't do something that could be seen. He did something that could not be seen.
Alifanya kitu kinachoonekana.
That could be seen.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo akashuka.
So he came down.
Kwa watu wakaona wingu.
And God and people saw a cloud.
Na kwa desturi, kwa kacha ya Waisraeli wakiona wingu wanajua kabisa Mungu ameshuka.
So in the tradition of the Israelites, when they see the cloud, they know that God has come down.
Wakaona wingu.
They saw the cloud.
Na Biblia inazungumzia tena kwa sababu utukufu wa Mungu ulikuwa umeshuka.
So it said that the glory of God had come down.
Tujiulize leo kwenye ibada zetu za pamoja sasa.
So let's ask ourselves, in our corporate worship,
Wingu linashuka?
does the cloud come down?
Utukufu wa Mungu unashuka?
Does the glory of God come down?
Na utukufu wa Mungu ukishuka kuna matokeo gani?
And when the glory of God comes down, what
Je, kwenye kuabudu kwetu
result is it? To worship
utukufu wa Mungu unashuka?
among the Israelites, the glory of God falls, comes down. Mm-hmm.
Utukufu unashuka.
Yeah, the glory of God comes down.
Leo utukufu ukishuka,
Today, if the glory of God comes down,
tutaona nini?
what do we see?
Inawezekana tusione wingu hivi,
It's possible that we don't see a cloud,
lakini kuna kitu ambacho tutaona.
but there's something that we will see.
Amen.
Amen.
Natarajia tuone haya yafuatayo.
We expect to see these things that are
Natarajia kwamba watu wameabudu vizuri
We expect that people have worshiped well in unity, and the glory of God falls.
kwa umoja kabisa. Utukufu wa Mungu ukishuka, hofu ya Mungu itaonekana,
The fear of the Lord will be seen.
toba itakuwepo. Watu watasikia kutubu
What people will want to repent.
wenyewe bila kuambiwa tubu.
By themselves, they will come, without being told, they will decide themselves they want to repent.
Watu watajisikia kunyenyekea.
People will decide to submit.
Watu watasikia bila kuambiwa kupiga magoti, wanaweza kuanza kupiga magoti au kulala.
Like even without being told to kneel down, they will decide to do it on their own.
Ghafla unaweza ukashangaa kama kulikuwa kuna pepo lazima litoke hapo.
Like suddenly you can see that maybe there are deliverances that happen, spirits are cast out.
Watu wanafunguliwa.
People are open, they were delivered, they are healed.
Watu wanaponywa. Unasikia amani ya ajabu.
And you feel an amazing peace.
Kama mtu aliingia na huzuni yake inatoweka.
So even if a person enters in with their sadness, it leaves entirely.
Kuna matokeo fulani tunayahitaji
So there are some results that we need to see
kuona kwamba Mungu amekubali ibada yetu.
that God has accepted our worship.
Na maandiko yanaonyesha
And there's a scripture that shows this,
kwamba Mungu anaweza kutembelea watu wake.
that God can walk with his people.
Lakini tena Mungu anatamani watu ambao wana hamu na yeye na shauku.
But he wants people that have a desire to have him, that have a thirst for him.
Wana kiu na yeye. Na hiyo ni muhimu sana.
This is very important.
Sasa naomba nimalize kwa msalaba.
So I want to finish with this cross. I'm going to stand right here.
Kwa hiyo naomba Benson njoo shike msalaba.
So he's going to ask Benson to come take this.
Yaani ni nzuri kufanya kazi na mtoto wako.
It's very good to do work with your children, to work alongside your children.
Na yeye ili somo analijua na alipenda sana.
So he has studied and he has.
Na yeye ndio anahimiza baba, ukija kama unataka usiache kuzungumzia msalaba.
He has studied and he agrees with this.
Huu inajua kidogo. Huu msalaba nimeutengeneza vijana haraka haraka.
This cross, I built it quickly.
Na nilifikiria rangi ya kupaka.
I wanted to put color on it.
Nikaona nisipake nyeusi
I didn't want to put black.
kwa sababu nyeusi ina maana yake.
It has its meaning.
Nikataka kupaka nyekundu, nikaona
I thought about putting red, but no.
nyekundu nayo ni ina maana yake ambayo ikikaa hapa watakuwa na waza damu damu damu, na mimi nataka niongee mambo mengine.
It has its own. It has its own meaning. So if it's here, you will just think of blood, blood, blood.
Kwa hiyo nikapaka rangi ya dhahabu
So he put a gold color on it.
ambayo inaashiria utukufu wa Mungu.
That shows the glory of God.
Amen. Hiyo nayo ni ubunifu.
This is creativity.
Okay. Msalaba
The cross has two sides.
una pande ngapi?
Has how many sides? Four.
Exactly. 4, sawa?
Four.
Kwa hiyo kuna 1, 2, 3, 4.
1, 2, 3, 4.
Okay.
1, 2, 3.
Kuna aina 4 ambazo zimelengwa na msalaba.
There is four, four. There are four kinds of cross.
Na hii yote inahusiana sana na maandiko na kuabudu na uhusiano, inahusiana sana.
It involves a lot of these scriptures about worship.
Kwa sababu kwa leo kwa sisi hapa hakuna kuabudu kama hatuelewi hii.
Because today, there's no worship without understanding this.
Kwa hiyo hata kama ningepewa dakika 5 ningesema okay, nazungumzia hii peke yake inatosha watu kuelewa. Nauliza swali moja tu.
I ask one question.
Muhimu sana ujadiliane na rafiki yako sasa hivi haraka sana.
It's important you ask your...
Kwa dakika moja kabla sijaelezea msalaba nitakuwa nimemaliza. Swali ni hili.
So ask your neighbors one question.
Najua mbinguni tutaabudu.
And we know in heaven that we will worship.
Na kuabudu kwetu kule kutakuwa ni kamili kabisa.
And worship there will be complete.
Na hapa duniani tunatakiwa tuabudu hapa.
But we want to worship down here on earth.
Tutamsifu Mungu, tutamshukuru Mungu, tutaabudu.
We will worship God. We will praise God. We will thank Him.
Ni nini tofauti ya kuabudu mbinguni na kuabudu hapa? Ni nini? Yaani kuna mambo gani ambayo mbinguni ndio yanafanyika na hapa yatafanyika?
What's different?
Yaani ni nini tofauti ya kuabudu duniani
No, what's different between worship in heaven and on earth?
na kuabudu mbinguni? Biblia inasema kila kabila, kila lugha, watu wote watakusanyika mbinguni
So it says that in the Bible that every tribe, every nation, every tongue will gather together in heaven, and we will worship God.
na tutamwabudu Mungu. Kuna wazee 24 wanaabudu.
There will be 24 elders that worship God.
Kuna wenye uhai wanne
There are 4 living creatures,
na tutaungana nao.
and we will join with them.
Tofauti ya kuabudu mbinguni
So the difference between worshiping in heaven
na kuabudu duniani ni ipi?
and to worship on earth is what? What is the difference?
Ongea kwa dakika moja na jirani yako.
Speak with your neighbors around and answer this question.
Wakati bado natafakari, 1 2 1 2.
While you are thinking about this and discussing this question,
Siku zote niwe karibu na wewe, karibu zaidi, Mungu wangu, siku zote niwe karibu na wewe, karibu zaidi, Mungu wangu. Nimesogea mtini pako, unisafi kwa damu ya kwa kwako. Oh, nimesogea msalabani, unisafi kwa damu iliyomwagika msalabani. Unisafi Bwana, unisafishe kwa damu yako msalabani. Hey, Bwana, nashukuru kwa msalaba, nashukuru. Okay, sasa
okay, now,
ni vizuri kuimba kuhusu msalaba.
it's very good to sing about the cross.
Na waimbaji wengi leo hawaimbi kuhusu msalaba, wanaimba kuhusu pesa utapata.
And lots of singers today, they don't sing about the cross, they sing about the money that they want to get.
Msalaba ni siri kubwa sana hapa.
The cross is a very big secret.
Kwa wanaopotea
For people who have been lost, it's foolishness.
ni upuuzi. Kwa sisi tunaookolewa
So people who have been saved, it's the strength of God, it's the power of God.
ni nguvu ya Mungu. Nini tofauti ya kuabudu tukiwa duniani na duniani tunaabudu, mbinguni kuna tofauti gani?
So what is different between worship in heaven and on earth?
Haraka sana, nina dakika mbili tu.
It's very quickly, very quickly. I have 2 minutes.
2 minutes left.
2 minutes left. Okay.
Mkurugenzi.
Nilikuwa na mwenzangu hapa tunajadili,
I was with my colleague here, but we were speaking, we were talking.
nimeona nizitaje hizo sababu tumeziona tofauti.
Na ukipata nakupa soda, nakupa soda ukipata.
So if you get this, I will give you a soda. But he was saying I will speak the things that we were talking about.
La kwanza ni kwamba tumeelewa kwamba tukiabudu hapa utukufu wa Mungu unashuka,
The first thing is that, so we understood that if we worship here, the glory of God will fall.
lakini tukienda kule utukufu haushuki, uko pale pale.
So if we go to heaven, the glory of God is already there. It's not going to fall. It's not going to come down. Okay. Yes.
Lakini la pili, tunapoabudu hapa duniani
Yes. The second thing, when we worship here on earth,
saa zingine kuna changamoto ambazo tuko nazo, nina madeni na kadhalika,
but there are challenges that we have here on earth, like debt and other things.
lakini kule hakuna shida tena.
But up in heaven, there's no problem again. We don't have any of these challenges that we see on earth.
Kwa hiyo nimegeza.
Asante. Asante sana.
These are these things. Thank you very much. Thank you very much.
Kote ambako tumewahi kujifunza hii sijawahi kupata majibu ya namna hiyo, yaani ya aina yake kabisa.
So everywhere I have taught this, I've never got answers like that.
Kwamba duniani utukufu unashuka, kule hauhitajiki kushuka huko.
That the glory of God is already in earth and it's not going to fall.
Ulinyosha mkono. Yeah. Alafu tupate upande huu mmoja angalau mmoja.
And then we'll get somebody on this side, please.
Okay, kuongezea kwa yale aliyotaja
To add to what has already been mentioned.
ni kwamba hapa duniani bado tunajifunza namna ya kuabudu,
Here on earth, we are still learning how to worship.
ila kule tayari tutakuwa tumefuzu kabisa, tumehitimu.
So up there in heaven, we will already know, we will be completed and we will have learned everything we need to know up there in heaven.
Wow. Okay. Wow. Hebu makofi kwanza kwa majibu hayo yote mawili, makofi kwanza.
Already we know. So clap for all these explanations.
Okay.
Very good.
Kuna
So do we have somebody over on this side?
tungepata kwa dada hivi pia.
From a woman over here, maybe?
Toa jibu lolote kwa sababu nilijadiliana, toa lolote hata kama unahisi kwamba
So even whatever answer you had, just bring it up.
toa lolote likiwa lijanyoka tutacheka tu, hamna shida.
So even
Ehe.
Mbinguni
in heaven we will have.
tutakuwa tunaabudu na malaika, lakini huko tutakuwa tunaabudu wenyewe.
So in heaven we will worship alongside angels, but there are none here. But there are none here on earth.
Okay, kwa hiyo mbinguni tutaabudu na malaika na wazee 24 na malaika na,
Yeah, even so, those angels and those 24 elders that will be up there.
lakini malaika wanaweza wakawepo ila hatuwaoni, wakaabudu na sisi.
But angels, they can come down and worship here, but we don't see them.
Lakini hatuwaoni. Labda sijui.
Maybe they could be here, but we just don't see them.
Kuna mwingine? Okay. Doctor.
Heaven.
Kwa hapa duniani tuna waimbaji mashuhuri na masuperstar mara nyingine kwenye kwaya, lakini mbinguni wote ni flat, wote tu.
So here on earth we have very superstars. Well, here on earth we have singers that are very skilled and they're very famous, but down up there in heaven we'll all be the same.
Kuna superstar mmoja tu.
Wewe masupasta kibao hapa.
So we have very famous people here on earth, singers.
Baba nisaidie nisiwe superstar.
Jesus, please help me.
Okay.
Father, help me.
Asante kwa majibu mazuri.
Thank you for your good answers.
Okay. Kwa kifupi.
Yes, this is one, this one in the back.
Asante.
Thank you.
Tumejadiliana hapa wachache tukaona kwamba hapa duniani
We spoke here together. We saw that here in earth.
tunaabudu kwa kuhisi na kupapasa kumtafuta huyo Mungu, lakini kule mbinguni tutakuwa tunamuona, hatuhisi tena, tutakuwa na utele. Kwa mbinguni ni zaidi ya duniani, yaani hapa ni mfano tu ya kile ambacho kinafanyika mbinguni. Kwa mbinguni tutafanya kile kwa uhalisia.
Wow.
So here on earth, we're still looking for God. We have a desire. We still are searching, and when we worship, we sort of just feel God here. But in heaven, we will already be amongst with Him.
Hapa kwa hisia au tunatumia pia kwa imani, tunafanya kwa imani.
I see it.
Hatumuoni Mungu, lakini tunaamini yupo, tunaabudu.
We worship God we worship God in faith. We believe that He is here, but in heaven, on earth, but in heaven we will be with Him completely.
Tutakuwa naye kabisa hivi. Okay, sasa asante kwa majibu mazuri, lakini sasa na turudi kwa haraka sana hapa tupate majibu.
Thank you for these good answers. But let's go to very quickly to this cross.
Huyu ni mrefu sana sana, naambia shushe, naona imeenda juu.
So it's very tall, so he's bringing it down.
Okay. Kwa tofauti kubwa iliyopo kuabudu mbinguni na duniani ni kwamba
So the big difference between worshiping in heaven and on earth is,
hapa duniani kuna kusudi tumebeba.
so here on earth there's an attention that we have.
Kuna kitu ambacho Mungu anataka tufanye, ametuacha hapa duniani, vinginevyo angetuua tuende mbinguni tukamwabudu kule. Lakini tuko hapa, ametuacha tunaishi, kuna kusudi tumebeba. Na hilo kusudi,
This purpose, yes, that we have here on earth.
yes, we are here on earth because we have in our life to fulfill here, right here on earth.
Oh, we are, okay, yeah, okay.
Otherwise we could die and go there. And sasa kwa sababu tuko duniani, kuna mambo ambayo lazima ya connect na kuabudu kwetu.
Because we are here on earth, we have that must connect to worship here.
Okay. Sasa tuna pande nne hapa za msalaba.
So we go to the cross.
Na tuna ulimwengu wa watu waliopotea.
So we have the world of people who are lost.
Tuna kanisa ambalo ni watu waliomjua Yesu, kumpokea Yesu.
So we have the church that with people who have received Jesus.
Alafu ukweli ni kwamba shetani yupo,
And Satan is also here,
lakini pia Mungu yupo.
but God is also here.
Sasa katika msalaba huu, katika hao wanne, niambie Mungu tumweke wapi?
And on this cross, we have four things. So where do we put God?
Tumweke hapa au huku au huku au huku?
In the cross, we have these four parts. Where do we put God? Up to the left or to the right or left?
Huku. Sawa, Mungu tunamweka pale.
God we put on top.
Shetani tumweke wapi? Tumweke hapa au hapa au hapa?
Satan, where do we put Satan? On the bottom.
Shetani chini.
Satan on the bottom.
Sawa kabisa.
All right.
Mpaka mmepatia, jipigie makofi kwanza.
Up until you have gotten us to please God.
Okay. Changamoto iko hapa.
The challenge is here.
Wale ambao wameokoka tuwaweke upande huu au upande huu?
The people who are saved. Do we put them over here? Do we put them over here?
Wapi? Huku.
On the right.
Huku. Huku.
On the right. Oh, on this side.
Huku.
On this side. On this side.
Umekosa.
You were wrong.
Umekosa.
You're wrong.
Katikati.
In the middle.
Nimeuliza nani? Nimeuliza waliookoka.
I asked people who are saved.
Waliookoka kanisa.
Yeah. Yeah.
Tuwaweke hapa.
Where do we put them? The people who are saved.
Tuwaweke kushoto.
Do we put them on the left?
Tuchukue kwamba Kristo yuko hapa.
Christ is here. Christ is here. And then
Alafu hivi Adamu alitolewa ubavu, ulitoka huko au
what side did his blood come from? Here, here or here?
ubavu?
On that side, on the left side.
Kushoto. Kwa hiyo ni huko, kwa sababu Yesu alikuwa msalabani hapa na ubavu wake ulikuwa, ubavu si ndio kanisa, si ndio mke wake?
On that side. So Jesus was on the cross here, and then he was on the church is on this side.
Kwa hiyo upande huu. Si ndio? Kwa hiyo ubavu ulitoka hapa, kwa hiyo ni upande wa kushoto.
So the blood came out on this side, so he's on the church is on the left side.
Alafu upande huu
On this and then on this side,
ni waliopotea ambao Wakristo wengi wanawachukia.
the people who are lost, that many Christians sort of hate or don't.
Wakati msalaba unaonyesha kwamba Mungu anawapenda.
Even though the cross shows that Jesus loves them.
Lakini tunavyoabudu, hata kwenye nyimbo zetu tunaimba nyimbo za kuwachukia.
So even in the songs that we sing, we sing songs that show that we hate them.
Mpaka tunasema utakuwa kuni za jehanamu, utaungua
Even until we will say, you will be firewood.
na utateketea, utakuwa majivu.
You will.
Na tunaimba kama tuna enjoy kwamba watakoma.
So we sing this and it's like we are happy that they will be burnt.
Okay.
Okay.
Haraka sana.
Very quickly.
Msalaba,
The cross.
mwabuduo halisi anatakiwa akae wapi kwenye msalaba sasa?
People who abudu
Okay.
truly, where are they on the cross?
Tuchukulie kwamba mwabuduo halisi anapenda kuabudu Mungu sana,
If you take that. So people who worship God love to worship God.
na kwa hiyo kila saa anawaza na anakwenda na anafika mpaka kusema na Mungu yuko hapo. Kwa hiyo anamkaribia Mungu.
So all the time he wants to go up towards God. This person who loves to worship.
Kwa hiyo akili yake ni Mungu tu, mawazo yake ni Mungu tu.
And so his thoughts are on Jesus, to worship. His thoughts are on God only.
Hajui kwamba kuna watu wanakufa dhambini huku, yeye anaabudu tu hapa, anafurahia uwepo wa Mungu tu.
So he's not even thinking of these people who are dying in sin. He's just up here. This person loves to, and he enjoys the presence of God only.
Watu wanateseka hapa, yeye anaabudu hapa.
But there are people who are suffering here. He just worships up here.
Huyu hapa
This person up here.
akiabudu hivyo anakuwa na nguvu ambayo inapiga mapepo huku chini.
So he even has the power to cast spirits down to Satan.
Lakini huku na hao wapendwa wanahitaji kutiwa moyo hawa, yeye
But people over here, but he doesn't want to encourage people over here, but he's up here.
lakini hapa yuko karibu na Mungu. Huyu mtu inafaa tumuombee afe aende mbinguni moja kwa moja. Yaani aende tu mbinguni.
So we pray that this person just goes to heaven. Just goes to heaven.
Hana kazi ya kufanya hana kazi ya kufanya duniani.
He has no work to do here on earth. He just go up to heaven.
Kazi yake ni kuabudu.
His work is just to worship.
Na sehemu ya kuabudu ni mbinguni moja kwa akaabudu milele mbinguni.
So we say, just go to heaven, just go to heaven. Your work is to worship, just go.
No problem.
There's no problem. You're not involved with these people over here, these people over here.
Hana kazi huku wala huku.
No work here, just go to heaven.
Aende. Mwingine
Another person,
yuko kwenye msalaba,
he's on the cross, yes.
lakini anawiwa sana na hawa
But he wants to go over to these people who have not been saved.
ambao hawajaokoka, na kila saa anawaendea,
And he's speaking to them and talking to them.
anawashuhudia, anawahubiria,
He gives testimonies, and he preaches to them,
lakini hana muda na Mungu.
but has no time with God.
Yuko busy na kazi ya Mungu kuliko Mungu mwenyewe,
He's busy with the work of God rather than with God.
na anashughulika sana na hawa watu, analia, anatoa pesa, lakini hana muda na Mungu.
He has a lot of activities over here with these people. He cries. And he gives money. But he has no time with God.
Kwa sababu hapa unajua ukiwa na muda na Mungu hapo unatoa, unaabudu, unatoa, lakini pia unapokea utukufu wake.
So even, this time when you were worshiping God, you were worshiping, but you also receive.
Unapokea utukufu wake, unapokea nguvu zake, unapokea upako, unapokea ambao ungetumia kwa watu vizuri.
You receive the glory of God, the anointing of God, and all these things.
Huyu mtu ndio yule ambaye inakuwa vile kwamba nisikize, inakuwa vile nasema nisije kwa nikawahubiri wengine nikakataliwa.
But this person,
Huyu.
So this person, even though they are preaching over here, they are preaching over, they can be refused. They are not accepted by these people over here.
Nilitoa pepo, nilihubiri.
He preached, he delivered people, but he doesn't know.
Sikujui, sikujui. Nilikukosa kwenye uwepo wangu, nilikukosa.
He doesn't know that he hasn't spent enough time with God. So his work here is meaningless. It's nothing.
Huyu hapa sasa.
But this person over here,
Huyu hapa kazi yake ni kutia moyo wapendwa
so to encourage the beloved, to walk with them and to build the body of Christ.
na kuwatembelea, kujenga mwili wa Kristo. Asubuhi, mchana, jioni.
Morning, afternoon, evening.
Anashinda tu kwa wapendwa.
He's with the beloved.
Ni jambo zuri.
And it's very good. It's a good thing.
Lakini mpaka anageuka kero.
Until he
Na imeandikwa kabisa kwamba too much unatembelea wengine mpaka huna kiasi, mpaka wanakuchoka.
oh, so he's with these people until he's very tired. He's with them all the time, all the time, all the time, all the time.
Shida.
It's a problem.
Mwingine wa huku sasa ndio huyu, ndio kabisa huyu.
So we bring this person down here.
Huyu hapa yeye kazi yake anaangalia, macho yake yote anaangalia, kwa hiyo kila saa anachowaza anaangalia ni pepo yule hapo, shetani yule hapo, nguvu za giza, uchawi.
So every time he's looking at the things of Satan, the spirits and the witchcraft and all these other things, his eyes are down here, especially in Africa.
Na hasa Afrika. Hujaona hiyo kwamba mtu anasema hebu njoo tuabudu.
Have you seen a person who's done this kind of thing? Have you seen this person come and say, come worship with us?
Akitaka kuabudu yeye, nyimbo zake ni pale tu.
But his songs are...
Na nguvu za shetani zimeshindwa. Na atarudia mara nyingi hapo.
But his songs are only saying the power of God has won over Satan. The power of God has won over Satan.
Na kila wakati ni hata ukimwambia ombea chakula,
But there's a time that he even asked for food.
ataanza kuangalia, anaona hiki huu unga utakuwa umepita kwenye mikono ya wachawi.
He even sees that this food, that this food has been cooked on firewood of witchcraft.
Hii nyama hii haijafanywa deliverance.
This meat doesn't bring deliverance.
Kwa hiyo ombea chakula, baada ya kusema kumshukuru Mungu, asante kwa chakula hiki na nakula kwa imani.
He says, thank God for this food. I eat with faith.
Yeye katika jina la Yesu.
But he says, even in the name of Jesus,
Pepo umejificha kwenye ugali, nimekuona, nimekuona.
the spirit that is hidden inside of the meat, and I see you, I see you.
Toka kwenye ugali. Toka kwenye wali.
I cast you out of the ugali.
Hata anapokula bado anaona kama anahisi msisimko, kama umeingia huko toka.
When he eats, he feels that he feels that the spirit has entered inside of him that was in the
Akili yake ni
his knowledge in his mind, it is all down here.
anaweza akasema nitafunga na kuomba,
He will say, I will fast and pray, but if you listen to what he is praying,
lakini kamsikilize anavyoomba. Hana muda wa kufall in love na Mungu. I love you Jesus.
he has no time to fall in love with Jesus.
Muda mwingi ni kule
All the time he's on the spirits and talking to them about how you making people fall.
nyinyi mapepo mlionifuatilia tangu mizimu ya mababu zangu. Uchawi, ushirikina, mapaka mnaokuja kunichungulia usiku. Ndio amefunga na kuomba na kushughulika na mapaka yanamchungulia Mungu.
So he's saying even the cats are following him, and they are saying things of Satan, and all his time is basically on the things of Satan.
Hao tunao wengi kwetu na matatizo makubwa sana.
We have very many of these people, and it's a big problem.
Tunasema hebu tumwabudu Mungu, hebu sikia kumpenda Mungu.
So when we worship God, we want to say that we and see and feel that God loves us and that we love him.
Usikie mtu kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
But all we say
Yaani muda wote.
is the name of Jesus, the name of Jesus, the name of Jesus.
Tumebeba kusudi, lazima tukae hapa.
So to Rudy, we will go back to this place here.
Kwamba tuna mawasiliano na Mungu wetu
That we have a relationship with God, we have a connection with God.
na hatukosi kwenye uwepo wake kabisa.
That we are not missing his presence at all.
Na tunapokea mambo mengi kutoka kwake.
That we receive very many things from him.
Na hatutaki kuwa wahujumu uchumi wa kukaa na uponyaji wakati watu ni wagonjwa.
Yeah, even
Oh, we are not supposed to remain with the things that God has blessed us while others need them. Selfishness, spiritual selfishness. Kwa sababu unakuwa kwenye uwepo wa Mungu, Mungu anakupa vitu kwa ajili ya watu.
So when you are in the presence of God, God gives you things that you are to give to other people.
Yes. Na kwa sababu hiyo unapomwabudu Mungu kuna matokeo yanakuja.
Because here, when you worship God, there is a result that happens.
Mungu anakujaza na kukujaza mambo.
God fills you and fills you with things.
Anakushikilia na kuwa karibu na wewe.
He is there with you.
Kama nilivyoimba, Closer and closer and closer with your God.
Like he sang. Karibu, karibu, karibu na Mungu.
Na sasa ile close haishi tu close tu hivi hivi.
And now,
Lazima kuna vitu vimetokea kwako.
there must be something that changes inside of you.
Lazima transformation is taking place.
Lazima kuwa na mabadiliko.
You feel his presence. You feel his power.
Unajisikia uwepo wake. Unajisikia nguvu yake.
And you're not supposed to enjoy, I feel the power of God and you enjoy that. I feel the power of God.
Sio kama unakaa tu na hivyo najisikia nguvu ya Mungu.
You must work.
Lazima ifanye kazi.
Make sure that that power
Hakikisha kwamba nguvu inafanya kitu kwa mwingine.
is doing something to other people also. Mtumishi wa Mungu yote mzuri lazima akae hapo na Mungu, alafu
So a very good servant of God must sit here.
anapata nafasi kwa wengine.
And then he has a chance with other people. But first, this is the cross of Jesus.
Huu ni msalaba wa Yesu. Yesu mwenyewe
Yes, Jesus alone.
alikuwa akitembea mchana anasema pona,
He walked in the afternoon and he said, be healed.
pata kuona,
Receive sight.
kiwete tembea.
Walk.
Na unasema Yesu haombi huyu.
We say that Jesus didn't ask those things.
Jesus is not praying, he's just saying.
He's not praying for these things.
Yeah. But Jesus was praying at night. He used to pray at night.
But Jesus was praying at night.
Anakaa, anatafuta uwepo wa Mungu.
He is here and looks for the presence of God.
Anatafuta mapenzi ya Mungu.
And he looks for the will of God.
Hata anamwambia Mungu, kesho nifanye nini kesho?
Asking God, what should I do tomorrow?
Kila kitu anaweza kuzungumza na Mungu.
Everything he talks about with God.
Ibada ya kweli kabisa.
True worship.
Ana muda na Mungu wake hiyo.
He has time with God.
Lakini tena kesho na ule upako anakwenda na anasema, mpaka anasema nguvu zimenitoka, ili usiku arudi azitafute tena.
But again, so even every day he walks in, he goes and he does these things, but at night he's there with God, being filled with what he needs to be able to do these things.
Tunamwabudu Mungu, lakini Mungu anaweza kujibu kwa namna ya ajabu sana.
So we worship God, but God can answer in an amazing way.
Na si ni ile kwamba unaweza kumwabudu Mungu wakati huo huo huna haja hata wakati mwingine kusema shetani toka. Unapomwabudu Mungu katika uwepo wake, shetani lazima atoke.
So you can't just worship God and Satan is just there. Like when you worship God, when you are there with God in his presence, Satan must go. It's not like you have to tell him, he must go, because the presence of God is already with you, so he must go.
Exactly. Kwa hiyo wewe concentrate na Mungu, acha kuconcentrate na shetani unapoabudu.
So you focus on God, focus on God, and Satan will go.
Na vitu vingine vitaachia.
And everything else will just go because the presence of God, you have asked it and brought the presence of God into the place you are.
Hata kama mtu anaumwa, mwambie
Even if a person is sick, don't even tell the sickness to go.
usiwaze ugonjwa. Waza
Don't even think about the sickness. Think about God.
yeah. Unaweza kusema ugonjwa toka, lakini unaweza ukamwambia Mungu, ukamwendea Mungu na ukaacha kuwaza ugonjwa ukamwaza Mungu.
You can say that. You can also tell God. So you think of God.
Kwa sababu hiyo ndio ibada.
You think of God. You don't. You can say that the sickness can go, but your thoughts are not focused on the sickness. Your thoughts are focused on God.
Kwa hiyo unapoabudu lazima mawazo yako yaende.
When you worship, so that it's necessary that your thoughts are there with God. That you're thinking of God.
Toa mawazo yako kwenye shida zako na mambo mengine, mawazo yako yaende.
Like take your thoughts off your problems and all your other things that are going on. Think about God.
Yeye atatake care mambo yao mengine, wewe concentrate kwa Mungu.
That he will take care of all these things, but your focus is on God when you are worshiping.
Baba yetu uliye mbinguni,
Our Father in heaven, this up here, praise his name, glorify his name.
jina lako litukuzwe, ufalme wako uje,
So his kingdom come
mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
and his will be done in earth as in heaven.
Utupe leo riziki yetu,
Give us this day our daily needs, our daily bread.
utusamehe makosa yetu kama sisi tunavyowasamehe waliotukosea.
Forgive us our sins, like we forgive each other.
Usitutie majaribuni,
Do not lead us into temptation, but deliver us from evil.
bali utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu ni zako na utukufu na hata milele.
For yours is the kingdom and the power and the glory forever.
Amen.
Amen.
Nashukuru sana Mwalimu
We thank you very much,
Abel kwa kazi nzuri.
Teacher Abel.